Wewe niambie zako.
Mimi sio zangu. It's just one thing, bro. I can't live without having sex, bro. Yeah, I'll be dying, bro. I'ma be honest, man.
It's okay, it's okay.
Yeah. Kabisa, kama pesa tayari ipo, wazazi wapo, chakula kipo, si umeelewa?
It's okay.
So kama pesa ipo, it means I'm dressing well, bro. I'm looking good. I'm living in a good place, bro. You feel me? I'm eating, bro. What else? Na siwezi kuishi bila kutangaza. Yaani mimi ukitaka kutugombana au ukitaka seme nisiishi kwa furaha, niwe na maisha ya shida sana, usinipatie mic, bro. I can't live without spitting some real sense na nini.
The mic.
Mimi nisitangaze tu, utanitesa sana. Yaani nitakuwa kama nawashwa, kama vile niko nimekosa, si nisemeje, kama vile unavyoona wala unga wakikosa unga au walevi mpaka wanavyotetemeka na nini. So mimi nisipotangaza like mwezi upite, I'll be like, yo, I need some mic, I need to spit some sense.
Unatetemeka. Oh, unatetemeka. Nakubali, nakubali, nakubali.
Hey, mic, kazi yangu, lakini pia kufanya mapenzi.
Sawa.
That's the honest, man. Hakuna binadamu, yani ikitokea binadamu kwamba bro unasema you can live
Lakini hauna mapenzi.
hauna mapenzi, bro, that's nonsense, bro.
Utateseka.
Utateseka sana. Kwanza hata barabarani tutakuwa naona unatembea umejipinda, umejikunja kunja, yaani una hasira, ukiongeza kitu umepayuka.
Utateseka. Una hasira kila saa.
Yaani ndio maana unajua hata ukienda kwenye city bus unakutana mtu ana hasira anagombana. Unamwambia, ah, shilingi 100 tu, unakuta ni msongo, kichwa kinamuuma, ana nyege. Serious kweli? Wewe unaonaje?
Mi naona hiyo ni jao pia. Inabidi muda wa holiday season at least tuongeleshane vizuri.
Ah. Eh.
Ambao kupelekeshana inakuwa sio vizuri.
Niulize, nina muda tunafanya, sina muda kausha.
Lakini hata kama unao muda utasema unao.
Kama nina muda, kuna muda unajua, kuna muda unaweza kuwa uko likizo and unaona like huu muda ningeutumia productive maybe kufanya kitu fulani. Sema sasa kama inatokea nafasi naweza nikashika laptop yangu just a minute, like 10 minutes.
Wewe unapenda hizo ndo red light na green light za leo by the way. Mimi nataka nikuulize sasa, wewe unapenda likizo?
Yeah.
Unapenda?
Yeah. Kwa sababu mimi naamini kwamba likizo out we kupumzika ni we pia una restore akili yako. Jitazame, jitafakari, jiassess.
Mimi nikiwa mkweli, mimi sio mpenzi sana wa likizo kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo sana, miaka 16 tu, unajua tena.
Unyama.
Lakini na mimi naamini nikikaga sana idle na boreka, nisipokuwa creative. Naweza nikawa likizo labda sema redio, lakini nafanya vitu vingine.
Mimi naamini likizo sio kwa sababu ya kukaa tu usifanye chochote. Unaweza ukakaa usifanye chochote lakini ukawa unafikiria, unatafakari. Mimi nikiwa likizo I have my notebook, bro. Hata mimi nikiwa nasafiri sehemu yote lazima niwe na notebook yangu. Naweza kuwa nimekaa tu like sihitaji kufanya kazi yote, but nahitaji nifikirie, kichwa changu kikae kiwe kinafikiria, kisiwe kimetulia.
Yeah, for sure, for sure.
Kwa hiyo ndo likizo ambayo nahitaji kwamba nisiende nikatangaza redioni, nisiende nikaproduce kitu, nisiende nikafanya kitu na nini na nini, but nataka nikae nifikirie sasa ule muda ambao nitaenda kufanya kazi, basi niwe na vitu moja, mbili, tatu. Lakini nikiwa nafanya kazi alafu hiyo vitu siwezi.
Yani mi huu mwaka sasa hivi unavyoisha, mi mwaka wangu kusema kweli umeisha vizuri na umeisha in a bang. Yani hii miezi miwili kadhaa hii nimepiga kazi kinoma bro.
Umeingiza hela nyingi sana. Ah, bro, why you laughing at, bro?
Hamna. Mimi nasema kwamba nimepiga kazi, nimefanya steps.
Sasa kazi for bure.
Hapana.
Sasa it means umeingiza hela.
Ukiachana na kazi za kulipwa, nasema kazi za kunifanya mimi ni develop kama Sean.
Sawa, lakini lazima tu count na za kulipwa pia, bro. Why una skip hizo?
Ndio hizo sijaziskip mgenge. Mi nachosema kwamba nime make big steps kwenye kazi zangu personal, ukiachana na redio.
Ah. Na mwaka huu unaweza kuwa ni mwaka mzuri sana kwako wewe when it comes to growing.
Yeah.
Si ndio?
Huu ndo mwaka ambao nimeonekana sana kwenye industry. Watu wamepata kunijua mimi ni nani.
Na sasa mwaka unaokuja, si umeonekana kwenye industry? Mwaka unaokuja, I'm telling you, ndo mwaka wa wewe kuwa superstar zaidi ya uliopo sasa hivi. Mark my words, bro.
Au sio? Kwa hiyo mwakani ndo mwaka wangu.
Yaani mwaka wako utakuwa ni mwaka ambao watu watakuomba kupiga picha na wewe, utaomba autograph, bro. Eh?
Au sio?
Hey, I'm telling you, man.
Au sio?
Sasa hivi sasa hivi una followers wangapi Instagram?
Na followers 8K.
8K.
Yeah.
Sasa next year You're about to hit 20 to 50K. Just like one year, I'm telling you. Next year una hit 50K.
Ah, napokea baraka kutoka kwa mgenge Mr. Fingerprint na niishi mimi nifike 50K.
No bro, kwa sababu I'm telling you, hiyo 8K ni kwa sababu nendeni pale Instagram, search Sean 81 Jacks.
Asa.